Zoezi la mwaka huu la sensa hii ni tofauti, tena tofauti kubwa. Hata maelezo 2012 kwa ni sensa ya watu, lakini sasa ni sensa ya watu na makazi. Lakini pia dodoso zake, taarifa zake ambazo naziona katika utaratibu uliotumika zinakwenda kutoa taarifa nyingi zaidi ya hesabu tu ya watu, kwa sababu kuna mahitaji, kuna watu wenye maradhi, wenye maumbile, yote yanatajwa. Sasa naona utofauti wake kubwa kwamba taarifa hii ya sensa na makazi itakwenda kubainisha vitu vingi ambavyo itairahisisha serikali kuwa na takwimu sahihi ya kuwatolea huduma wananchi wake. Kwa hiyo naona tofauti ni kubwa sana, kwa sababu kuna hesabu ya watu kama watu, kuna hesabu ya nyumba kama nyumba, lakini pia kuna maelezo ya shughuli za watu hao wanaohesabiwa. Kwa tofauti yake ni kubwa na itakwenda kutoa matokeo makubwa sana. Na moja ya matokeo ambayo yatakwenda kwa badiliko tofauti na sensa za zamani, baada ya hii sensa kutakuwa na uwezo wa kumtafuta mtu kwa njia ya mtandao, unampata mahali alipo kutokana na material ambayo yamewekwa, kwa sababu itajulikana nyumba iko wapi, mtaa gani. Lakini sio hivyo tu, watu watafahamika hata shughuli zao za kila siku. Kwa tofauti ni kubwa sana, na ndio maana kudodosa shughuli za kila mtu, maana yake iweze kujua kwanza watu wenye uwezo wa kufanya kazi ni wangapi, wafanyabiashara ni wangapi, na biashara za aina gani. Lakini pia sasa itakwenda kupata takwimu za changamoto ambazo, kwa sababu ukishajua hesabu ya watu hao na shughuli zao, una nafasi ya kumwendea huyu mtu na kumuuliza katika shughuli zake na changamoto gani. Lakini bado hata watu wanaotoa taarifa hizi tayari wanaofahamu kwamba katika shughuli zangu nikitaka kupata huduma ni nafasi nzuri sasa, kwa sababu serikali itakuwa inajua shughuli zangu. Kwa mimi naamini itakwenda kutoa huduma ambazo zitakuwa zimekidhi haja za Watanzania, na mahitaji ni makubwa ya Watanzania, lakini kwa inashindwa serikali kutoa kwa wakati, na kwa sababu haijui hesabu ya watu na wenye mahitaji ni wangapi na matatizo yao ni yapi. Kwa mimi naamini tija itakuwa ni kubwa kutokana na taarifa hizi.